Maeneo haya nane ni pamoja na kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kakamega ambako hawakufanya uchaguzi wa magavana kutokana na hitilafu za makaratasi ya kupigia kura. Kwengine ni maeneo bunge ya Kacheliba, Pokot Kusini, Kitui Rural na Rongai. Wadi ya Kwa Njenga iliyo eneo bunge la Embakasi Kusini na wadi ya Nyaki West iliyo Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru. Shule zitasalia kufungwa katika maeneo hayo ikitarajiwa baadhi zitatumika kama vituo vya kupigia kura na kuhesabu kura. Wapiga kura wa kaunti za Mombasa na Kakamega watakuwa wanachagua magavana wao, huku wapiga kura wa maeneo bunge ya Kacheliba, Kitui Rural, Pokot Kusini na Rongai wakichagua wabunge wao. Nyaki West na Kwa Njenga watakuwa wanawachagua wawakilishi wadi wa maeneo hayo. Uchaguzi katika maeneo haya utakuwa umekamilisha shughuli za IEBC na kutoa nafasi kwa tume hiyo kuchapisha rasmi washindi wa nyadhifa tofauti katika gazeti rasmi la serikali ili kubainisha wazi ni vyama gani vya kisiasa vilivyo na wawakilishi wengi bungeni na vilevile idadi ya viongozi wateule wa vyama. Wakati huo huo, viongozi wateule katika maeneo hayo wanaomba wapiga kura kuweka amani wakati na baada ya uchaguzi tarehe 29. Aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar anayepeperusha bendera ya chama cha UDA na Abdulswamad Nassir wa ODM ndio washindani wakuu katika kinyang'anyiro cha kumrithi gavana anayeondoka Hassan Joho. Kaunti ya Mombasa imeandikisha wapiga kura 641,913.
Yangu kwa wakazi wa Mombasa, tarehe 9 mlitoka kwa uchache sana. Kura ziko karibu 600,000 hapa ndani ya Mombasa County. Na wasihi kama mama yenu Mama County, naomba mjitokeze kwa wingi. Mjitokeze kwa wingi tarehe 29 tuje tufanye uchaguzi tena wa amani.
Mirengo miwili ya kisiasa, Kenya Kwanza na Azimio, inapigania ubabe wa maeneo hayo mawili katika uchaguzi mkuu uliositishwa kutokana na hitilafu zilizokuwa kwenye karatasi za kupigia kura. Kaunti ya Kakamega imeandikisha wapiga kura 743,736. Katika uchaguzi mkuu uliopita na ambao rais mteule William Ruto alitangazwa mshindi na kupelekea mshindani wake mkuu Raila Odinga kukataa matokeo na kwenda mahakamani, rais mteule Ruto alipata kura 113,700 katika kaunti ya Mombasa, huku Raila akipata 161,015. Na katika kaunti ya Kakamega, Raila alipata kura 357,665, huku rais mteule Ruto akipata kura 140,450. Damaris Kitavi, Undugu TV.